Jumatano tulivu kabisa ya tarehe 13 mwezi wa 3 2019, tukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Nyali kipambwa na habari kubwa inayosema Mraga awapa somo Simba kuwatungua AS Vita. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mtibwa Sugar, Mtibwa aichakaza Singida United ligi kuu TPL baada ya kushinda goli 1-0 na hivyo kuonyesha kuwa kweli gari la Mtibwa Sugar sasa limewaka na hakuna wa kulisimamisha. Zimebaki siku 32 tu kuelekea AFCON Under 17. Tena gazeti la Jiji likipambwa na habari hizo tatu kubwa katika ukurasa wake wa mwisho, na gazeti linapambwa na habari picha ya vikosi vya Simba na kile cha AS Vita. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema aliyeipa bao Yanga afunguka. Huyu ni Ali Ali wa KMC amefunguka jinsi ambavyo waliweza kudaivu na kuweza kuwapa bao timu ya Dar es Salaam Young Africans goli la ushindi. Na habari nyingine katika gazeti nasema milioni 8 zaipa funzo Yanga, ni faini ambayo waliweza kupigwa Dar es Salaam Young Africans. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Lakini wanadai kuwa wamejifunza mambo kwenye hata jirudia tena, ni kawaida zao hawa Simba na Yanga kufanya makosa na kisha kuyarudia tena. Habari nyingine katika gazeti nasema Aussems asema AS Vita hawatoki taifa. Na habari nyingine katika gazeti katika upande wa burudani nasema Lady Jaydee vishwa pete ya uchumba. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti la Tanzania Daima Jumatano tarehe 13 mwezi wa 3 2019. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Aussems asema iwe jua iwe mvua tutashinda. Ni mikwara ya Aussems kuelekea hapo Jumamosi dhidi ya AS Vita wakiwa nyumbani katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yamlilia Rais Magufuli ni kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo wameweza kumlilia Rais Magufuli kuwa yeye tu pekee ndiye anayeweza kuwatoa katika dude ambalo limeweza kuwazibia kutokujisimamia mambo yao. Habari nyingine katika gazeti nasema Kashinde kuwapa somo warembo Bongo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Jumatano tarehe 13 mwezi wa 3 2019. Kisha gazeti hili, gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga kuifuata Lipuli na rekodi. Mandila asema morali walionayo ni kupiga tu, ajivunia maelekezo ya Zahera kuwa basi kumalizia. Nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti nasema Zidane asema nimechaji beti upya Madrid. Nimechaji beti upya Madrid. Na habari nyingine katika gazeti nasema Salah kujitoa sadaka UEFA Liva itoe EPL. Na habari nyingine katika gazeti nasema sababu Mourinho kutoswa Madrid hizi hapa. Na habari nyingine katika gazeti nasema amtumia jezi dogo Mkenya. Habari kamili katika ukurasa wa 28 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Tukiachana gazeti Nipashe, gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Kagere Makusu wabeba tiketi kafu, na maana yoyote atakayetingisha nyavu za wapinzani wao na kubakia goli hilo, basi watakuwa wamekata tiketi ya moja kwa moja ya kwenda katika hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Habari nyingine katika gazeti nasema Liberia ya mtoa Zahera Yanga na Ozil amwaga jezi Kenya. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na ratiba ya mabingwa Ulaya leo ni Barcelona versus Lyon, Bayern Munich versus Liverpool, ambapo michezo yote itaanza kuchezwa majira ya saa 5 kamili usiku kwa majira ya Afrika Mashariki. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipamba na habari kubwa nasema Aussems ala kiapo Simba. Ni kuelekea mchezo ule wa AS Vita hapo Jumamosi wa CAF Champions League. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hazard kumfuata Zidane Real Madrid. Na habari nyingine katika gazeti nasema klabu ligi kuu bara zaingia matatani. Ni matata gani hayo ambao wameingia? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti ya Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema tutafuzu robo finali, asema Aussems, ni baada ya kutoka huko nchini Algeria ambako iliweza kuambulia kipigo cha magoli 2-0 mbele ya JS Saoura. Na habari nyingine katika gazeti inasema Azam FC watoto hatari ligi kuu.
Mwakyembe atamani CCM iboreshe viwanja. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na Zidane asema nimerudi nyumbani. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti hili likipambwa na habari picha kubwa ya kocha Patrick Aussems wakati akitua akiwa anahojiwa na vyombo vya habari. Jonesia aweka rekodi nyingine. Ni rekodi gani hiyo ambayo ameweza kuiweka Jonesia Rukyaa? Basi nunua gazeti lako hili la Habari Leo uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mabosi Simba waingia mafichoni, wafanya vikao usiku kucha kuimaliza AS Vita. Okwi, Nyoni, Juuko wanaogesha kikosi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club yapata mteremko kwa Lipuli. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Azam yatangazia vita Singida United. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Zidane kushushiwa Hazard Eriksen. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Dimba. Kocha Emery atimua nyota Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Huyu kocha Emery amewatimua kina nani? Basi tuna gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti la mabingwa ligi ya mabingwa Ulaya leo Jumatano ni Bayern Munich versus Liverpool, wakati Barcelona nao wakiwavaa Lyon. Michezo yote ikichezwa usiku wa saa 5 kamili. Michezo yote ikianza saa 5 kamili usiku. Hilo ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa unapamba na habari kubwa inasema hawatoki. Van Dijk kujiamini kama Liverpool ikivaa Bayern leo. Na habari nyingine katika gazeti inasema Sosha kupewa mkataba Man United. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema ndani ya taifa Simba wanapenya hapa. Ramani mbona utaipenda tu. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga yapanguliwa nje ndani bwana. Namna gani? Basi ni gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti inasema rafiki wa Samatta afichua kila kitu. Ni vitu vipi hivyo ambavyo vimeweza kufichuliwa? Basi tuna gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti inasema Zidane anasepa na kijiji. Ni kijiji gani cha nacho sepa nacho? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti hili na msimamo ule wa kundi D wa CAF Champions League ambapo Simba yumo ndani ya kundi hilo ambalo linaongozwa na JS Saoura wakiwa na pointi 8, wakifuatia National Ahli wakiwa na pointi 7 na AS Vita nao wakifuatia katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 7, lakini tofauti yao na Al Ahly ni magoli ya kufunga na kufungwa, wakati Simba ikishika mkia katika kundi hilo la D ikiwa na pointi 6 tu, na sasa natazamia kucheza hapo Jumamosi dhidi ya AS Vita, na atakayeibuka na ushindi katika mchezo huo basi kutinga katika hatua ile ya robo finali, kwani mchezo huo Simba ikishinda inafikisha pointi 9 na AS Vita nao wakishinda wanafikisha pointi 10. Kwa hiyo yeyote atakayeshinda katika mchezo huo, sare haiwezi kumsaidia Simba, zaidi kumsaidia sana sana inaweza kumsaidia kidogo kwa AS Vita, ambapo AS Vita akifikisha pointi 8 basi anategemea au anaomba mchezo wa JS Saoura na National Ahly na wenyewe National Ahly aweze kupoteza ili waweze kupenya, kwa sababu wote watakuwa na pointi kwa sababu wote wana pointi 7. Endapo kama mchezo utaisha kwa sare kati ya JS Saoura na National Ahly, basi na yeye atakuwa ametoka kwa sababu anazidi magoli ya kufunga na kufungwa. Tukiachana gazeti hili katika ukurasa wa mbele, ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema Zidane anasepa na kijiji. Ni kijiji gani hicho basi? Kuna wachezaji hapa ambao wametajwa, yupo Edgar Militao, Matthijs de Ligt, Neymar Jr na Kylian Mbappe. Hao ni wachezaji ambao wanatajwa kuwa anawahitaji. Mwingine ni Luka Jovic, naye akitajwa kuwa huenda katua kunako timu ya Madrid ili kikosi hicho kiweze kuimarika vizuri kabisa. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7 kimenuka Alex Sanchez kutolewa kwa mkopo Man United. Basi baada ya habari hizo tazame zile katuni kwa siku ya leo. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Dimba ambapo kuna katuni ya kijiwe chetu. Kuna mwana Yanga hapa, yeye anafikiria anasema, hiki kiherehere changu cha kushangilia kila timu, kuna siku nitavalishwa kanga. Huyu ni mwana Yanga ambaye kila wakati anashabikia timu tofauti zinazocheza na Simba, ina maana anakuwa mpinzani wa Simba katika kila mchezo. Hivyo ndio anasema kuwa kiherehere chake ipo siku atavishwa kanga.
Katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania. Hii ni katuni ya rafiki yetu wa siku zote, huyu si mwingine bali ni Wakudata. Wakudata bwana yupo na jamaa. Huyu jamaa anamuulizaje? Unalinda vipi familia yako dhidi ya mbu wa malaria? Wakudata bwana anajibu anasema, nimefuga mbwa mkali. Huyu jamaa anashangaa anasema, he, wa nini? He, anajibu anasema, analinda familia. Basi ndio Wakudata amedata akili zake kwa kweli zinamtosha kuvuka barabara tu asigongwe na magari. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatano njema.